Nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana, iponyayo. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana, iponyayo. Ndani ya jina, ndani jina lako Bwana, oh, oh, ndani ya jina, oh, ndani.
Bwana wa mabwana, Mfalme Mungu mwenye nguvu, uliyetukirimia jina linalopita majina yote, jina lenye uweza, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ndilo jina tulilopewa kuokolewa kwalo, kuponywa na kuponya magonjwa yote, na kutakasa wakoma, na kufungua macho ya vipofu na viwete kupata kutembea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana huu, majira haya ya jioni, wakati wa kipindi cha semina ya maombi na maombezi. Baba, ukatuhudumie kwa mkono wako uwezao kutenda mambo makubwa mno, na uweze kusikia maombi ya watoto wako wenye haki kila itwapo leo. Kabla wajaanza kunena, Bwana umekwisha sikia, kabla wajaanza kuomba umekwisha jibu. Ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Toka Jumatatu nimekuwa nikifundisha kuhusu jinsi ya kukomboa wakati, na pia nimezungumza vitu vingi vinavyohusiana na hali ya mtu kutoweza kufanikiwa kiuchumi, kuhusu vipindi, yani majira na pia mazingira yake. Na pia jana nimezungumza nafsi au moyo ulio uzito wa moyo huinamisha nafsi, na nikazungumza vitu vingi ambavyo vinafanya mtu asiweze kuwa na nguvu ya kutawala mazingira yake, kutawala hali na kadhalika, na kuwa na uwezo wa kubuni vitu. Na leo asubuhi nimezungumza mambo mengi kuhusu vitu vinavyoweza kumzuia mtu asifanikiwe au aanguke kiuchumi. Nikazungumzia habari ya watu kupenda kudhulumu, kuto wapa watu haki zao, amina, kuiba, kudhulumu, kufanyaje na kadhalika. Na nifikiri watu leo hawajaja kwa sababu hilo somo limewagusa sana. Ukiona watu hawajaja maana yake somo limewagusa. Lakini ningesema leo njoo basi nikubariki, nikupake na mafuta, niombee biashara yako ufanikiwe, Wangekuja sana. Lakini kugusa kitu kinachomharibia anaona kama wewe unamkwaza. Lakini ni vizuri uambiwe ukweli ili ukiache, ili ufanikiwe. Mafanikio hayawezi kudumu kama kuna mambo yanayoendelea kukukwamisha. Amen. Naamini kwamba tukiacha hayo mambo, maana yake tunaweza kupona. Natoa mfano kwamba mimi ninaagiza gari Japani. Wale wa Japani mimi siwajui, lakini ni waaminifu na wanahakikisha wanakupa ripoti meli itafika saa ngapi, lini na imekwama wapi, wanakuambia. Na pesa yako kama meli haijafika, gari yako haijafika, wanakurudishia tena bila kuchelewa. Umeona? Sisi ukimkabidhi mtu pesa leo, nakwambia hivi, ukimkabidhi mtu pesa haji na wala umuoni, na simu anabadilisha au anakublackmail au anakublacklist, anakuweka blacklist. Ukipiga simu inakwambia simu unayoipiga haipatikani, kwa sababu hapo kukosa uaminifu. Alafu baadaye ukikwama ukakosa msaada, unaanza Mungu nikumbuke. Umesahau yale uliyoyafanya. Kila pando unalolipanda lina mbegu zake au matunda yake. Amen. Kwa hivyo lazima tuwe waaminifu. Hata haya ninayoyafundisha, kazi ninazofanya, ni kutaka kukufundisha uaminifu, uweke pesa mahali gani ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kanisa mmelala eti? Mmechukia lile somo la asubuhi? Wale wanaozurumu zurumu hela za watu, na nikasema wakina mama mara nyingi mnapendaga kula hela za wanaume alafu mnakimbia. Sasa wakasema, baba huyu sasa ametusema tusiende hata kwenye ibada, maana atasema hapana. Nilikuwa nafundisha ili kukusaidia usije ukajitengenezea kongwa huko mbele au mkwamo wa kuharibu maisha yako au biashara yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuzungumzie jinsi ya kuvunja roho za mapanzi. Mnajua mapanzi? Nani anajua panzi? Mnayahitaji huku kwa Kisukuma? Sijasikia. Kobe? Kobe. Ngoja nisogee. Anaitwaje panzi kwa Kisukuma? Hobe. Wewe sio Msukuma? Ng'ombe. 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 Kwa kweli nyie mna roho za mahombe. Leo tutavunja roho za mapanzi. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33, mwenye Biblia asome hapa, asome. Walipoleta ripoti wakasema, tulivyowaona Wanefili walivyo warefu, majitu makubwa, tukaiona nchi inayowala watu, tukaona nafsi zetu zikawa kama za mapanzi, kama mapanzi. Wakajifananisha na hivi. Kwani unaweza ukajifananisha na ng'ombe? Eti unaweza ukajifananisha? Na hapa nataka nizungumzie nafsi iliyoinama, nafsi ambayo inahitaji uponyaji. Unajua kuna vitu vinamfanya mtu anakuwa mwoga kiasi ambacho kimepitiliza, anashindwa hata kufanya jambo lolote kwa sababu kuna roho ya ng'ombe. Akikulia mama nani mnahitaji? Sasi. Ekisasi. Kwetu wanasema mparara. Si linaruka hivi? Kina parara. Kina parara parara. Haleluya. Na kwetu hatuli Mparara, tunakula senene. Nyie huku mnakula nyie mapanzi. Mnakulaga? Hehe. Kwa hiyo mkipata senene mtaacha kula mapanzi. Pampanzi sio matamu. Ehe. Sawa sawa eh? Msile mapanzi. Ehe, yana roho. Sasa nataka niende kwenye somo langu. Nani amechukua Biblia asome hapo? Kisasi, ng'ombe, mparara. Hizo roho lazima tuzivunje. Usione watu wamebaki hivi hivi, wanashindwa kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yao. Kumbe ziko roho ambazo zinafanana za wale walioleta ripoti kwamba walijiona kama mapanzi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa unajiona kama panzi kwa sababu huoni cha kufanya na hujui hata mafanikio yako yanatakiwa yasimame wapi, uanzie wapi ufanye ili ufanikiwe, uweze kuwa na uwezo wa kiuchumi, kumiliki uchumi, kutawala uchumi, kuwa na mali. Usipende mali wala usipende fedha, lakini Mungu atakupa nguvu za kupata mali hiyo ili uweze kuitawala. Haleluya. Sasa leo tutashughulikia roho za mapanzi, kuvunja roho za kujiona kwamba wewe huwezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Amen. Hebu tusomee hapo. Au na wewe una roho za ng'ombe? Soma hapo hapo. Sauti ni kubwa hivyo. Soma. Ehe. Kisha huko waliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, wakajiona nafsi zao kama mapanzi, na wao ndivyo walivyowaona. Unaona taarifa hiyo inavyokuja. Lakini kuna watu wawili ambao hawakuwa na mawazo ya jinsi hiyo. Wao walijiona kwamba wanaweza, Mungu amekwisha wapa nchi na wanaweza wakaitawala, wakaitamalaki, wakaitiisha, wakaendelea kutawala vilivyomo kwenye nchi. Hawa 10 wanaleta taarifa mbaya. Toka huko tuliona wana wa Anaki wanaotoka kwa Wanefili, tulipowaona yale majitu tukaogopa, tukajifananisha na mapanzi na nafsi zetu zikawa kama za mapanzi. Taarifa mbaya. Na watu wengi wanapenda kutoa taarifa mbaya juu ya hali zao. Anaweza akakusimulia alivyopata ugonjwa na anasema kwamba ugonjwa huu nimeambiwa kwamba siwezi kupona, kwa sababu amepewa taarifa kwamba ugonjwa huu ulimuua fulani na fulani na fulani. Angalia watu wanaenda mpaka Ulaya. Hata Mwalimu Nyerere alienda Ulaya akarudi maiti, anapewa taarifa hiyo, anaanza kufikiri juu ya kifo, sanduku litakavyokuwa, msiba wake watakavyoomboleza. Kama mapanzi. Taarifa mbaya. Kwa nini watu wengi wanashindwa kufanikiwa? Wanashindwa kufanikiwa kwa sababu nafsi zao zina roho za mapanzi. Wanajiona walivyo kama mapanzi. Wanajiona hawajasoma, wanajiona wametoka kwenye ukoo duni, wanajiona kwenye familia ni maskini, wanajiona kwamba wao hawawezi, ni wanawake. Ukienda Dar es Salaam, wanaoendesha magari 90% ni wanawake. Wenye majumba ni wanawake. Wenye biashara kubwa kubwa ni wanawake. Kwa nini? Hawajioni kama mapanzi, wanaona kama wanaweza. Wanaweza kutafuta fursa. Wanaona fursa. Baada ya kuona matatizo, wanaona ushindi. Hawa waliona matatizo, waliona kifo. Na wanasema wao ndivyo walivyotuona sisi. Hivi adui yuko kule, unawezaje kujua kama anakuwazia kwamba wewe unafanana na panzi? Inawezekana? Yuko mbali, umemuona kwa mbali, Alafu wewe unajifananisha na panzi, alafu na wale unasema wametuona hivyo hivyo na sisi tunafanana mapanzi. Kwa hiyo matatizo mengi yanatengenezwa na akili. Matatizo mengi yanatengenezwa na akili, uwezo wa kufikiri na mawazo ulio nayo juu ya hako au juu ya hali yako ndiko kunakotengenezea wewe kufeli au kushindwa. Amen. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kwa sababu ya uwezo wao wa akili ambao umetiwa woga. Kila jambo wanaogopa kwamba wakilifanya hili jambo pengine wataaibika, wakishindwa watu watawacheka, wasipofanikiwa watu watawadharau kwamba mbona walishindwa. Sisi tumejenga nyumba hii bila fedha. Ni kweli sio kweli? Na mnajua kabisa tulivyoanza waliokuwepo. Hatukuogopa kuchekwa, hatukuogopa kudhihakiwa au kutukebea au kutukejeli kwa sababu ya hali yetu tuliyokuwa nayo. Sisi tulimwangalia nani? Bwana. Kwamba Bwana asipoijenga nyumba waijengao wafanya kazi. Kwa hiyo tunajenga kwa sababu Bwana ndiye anayejenga. Na nilisema hili jengo tutakapolikamilisha, imani za watu zitakuwa zimekomaa, zimekuwa zaidi au zimeongezeka. Kadiri mnavyoendelea kujifunza vitu vya matendo vinavyoonekana, ndivyo na mnavyozidi kukua kiroho na kiimani, na mnaweza mkafanya vitu vyenu vikubwa zaidi. Watu wengi wanaogopa kuchekwa, wengi. Sasa mimi niuze mboga, watu wataniita mama mboga mboga. Wacha wakuite, si ni kazi yako? Mimi naweza nikafanya jambo lolote dogo tu. Sasa hata Mwemezi anaweza akabeba mbolea, Mwemezi anaweza akapanda bustani. Hey, naweza nikafanya kama kuna pesa mahali hela ilipo, hata chooni mimi naingia nachukua hiyo hela. Hey, yani mimi ukiniambia shilingi iko hapa na choo iko hapo, mimi na uaskofu wangu na ukurugenzi wa redio si uangalii, mimi naangalia nini? Ili mradi riziki ingie wapi? Sasa watu wengi waoga. Na huu uoga ni roho za mapanzi, watu wanajifananisha na Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje kufanikiwa kiuchumi kama tutaendelea kujiona katika hali hiyo dhahiri? Yaani kujiona sisi hatuwezi, dhaifu. Unajifananisha na panzi. Ng'ombe, ng'ombe. Unaita nini? Ng'ombe. Hata jina lenyewe mimi nataka kujiuma ulimi. Ng'ombe. Sisi kwetu mparara. Ni vitu vinaruka ruka tu, akikusikia anaruka tu anakimbia, hujampiga wala hujafanyaje. Ni roho ya hofu imejaa ndani ya panzi. Kuna watu wamejaa hofu. Woga, akili zina uoga, zimetiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuponye nafsi zetu. Yesu anasema mtu akitaka kuiokoa nafsi yake lazima aiangamize, na akitaka kuiangamiza aizuie ili asiangamize. Tufike mahali tuwe na moyo mkuu. Moyo mkuu. Kutoogopa kuchekwa. Ukiogopa kuchekwa huwezi kutoboa. Hamtaki eti. Ukiogopa kuchekwa huwezi kufanyaje? Kutoboa. Wacha watu wakuseme, wacha watu wakucheke. Wakati wanakucheka wanakusema, wewe unaendelea mbele. Mwisho utaona matokeo. Tunachokiangalia ni matokeo ya kazi uliyoifanya, jasho uliotoa. Sio kujihurumia, sio kuogopa kuchekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya mapanzi ni roho inayotia hofu kwenye akili au uoga kwenye akili ya mtu. Anashindwa kufanya vitu, anaogopa watu wasimcheke au anaona watu wanavyomuona. Hawa wanaleta ripoti na wao ndivyo walivyotuona sisi. Kweli walijuaje kwamba wanaona kama panzi? Kwa hiyo akili yake ilijengwa katika hali ya uoga, kuogopa kuchekwa. Wakasema sisi tulijifananisha au tulifanana na panzi. Kwa hiyo ni roho za mapanzi ambazo zimeshikilia mioyo ya watu.
Unapoona mtu hana uwezo wa kufanya chochote, maana yake kuna roho za mapanzi zimekalia akili yake. Na leo tushughulikie hizo roho za mapanzi zivunjwe kwenye mioyo yetu, tusio waoga. Kanisa linahitaji liwe na watu ambao wanaweza kuingia popote wakafanya chochote, hata kama hakuna kitu, lazima uone unacho ili uchukue hatua uweze kukipata. Haleluya. Roho za mapanzi ni mbaya. Unajifananisha na panzi, unaanza wewe mwenyewe kujidhalilisha, kujishusha ili watu wakuhurumie. Na watu walikuwa wanakataa kwenda kuteka ile nchi. Sijui kama kizazi cha wale walioleta ripoti watu 10 wale kama bado kipo. Hiki ni kizazi kibaya cha watu wasiokuwa na imani. Mungu amesema nchi ni ya kwenu na mnaweza kuitawala, mnaweza kuitamalaki, imejaa maziwa na asali, kuna zabibu, kuna mikungu ya ndizi, kuna makomamanga, na waliyaleta. Lakini wao wanaona nchi inayowala watu. Mbona hawakuliwa? Lakini walikuja wamebeba makomamanga. Ukisoma taarifa ile kwamba walipokuwa wakirudi, mkungu mmoja ulibebwa na watu wanne. Mkungu umebebwa na watu wanne, wameweka kwenye mizega. Mizega maana yake ni miti ya kuning'iniza. Zabibu ilikuwa inabebwa kwenye mzega, zabibu moja, watu wawili. Komamanga moja anajitwisha mtu mmoja kama mzigo. Nani anajua makomamanga? Huku tu makomamanga si tudogo hivi. Komamanga ambalo liko kwenye nchi ya Israeli ni sawasawa na ndoo ya maji. Wanabeba, yani mtu mmoja anabeba kilo 20 ya komamanga. Vitu vya ajabu sana unajua. Kitu cha mkungu mmoja unabebwa na mzega wa watu wangapi? Wanne. Wawili mbele, wawili nyuma. Zabibu shina moja tu linabebwa na watu tini, hizo ndio usiseme kubwa, kila mtu anabeba kitu kimoja kimoja. Ile ilikuwa ni Mungu anataka kuwaonyesha jinsi alivyotoa ahadi kwa Ibrahimu kwamba ni nchi ijayo maziwa na asali. Lakini wale waliofanya kazi hiyo ya kubeba vile vitu walipeleka taarifa mbaya kinyume na Mungu alichosema. Unakuwa na roho za mapanzi ambazo hazioni. Na nimesema mtu anaposhindwa kufikiri kuliko uwezo wake wa kufikiri, maana yake hataona mbali. Yeye atakuwa anaona maisha yamebaki mafupi. Wengi hapa wanawaza, unajua maisha yamebaki mafupi. We nani kakwambia maisha mafupi? Kuna watu watapiga miaka 120. Na wakati wao alikuwa anajihurumia akiwa na miaka 40, anasema unajua maisha mafupi, anapiga 80. Unaanza kulalia kunguni, unaliwa na viroboto mpaka unakufa unaoza. Kwa sababu hukutaka kuona na hukutaka kukubali juu ya ahadi ya Mungu. Haleluya. Sisi mnanielewa wana wa Mungu? Kwa kanisa lazima liwe na watu ambao ni mashujaa, wenye moyo mkuu, wasiogopa kitu. Uoga wako ndio umaskini wako. Na hao watu wanapeleka taarifa mbaya wakati wameleta makomamanga makubwa, mikungu ya ndizi. Haleluya. Kanisa lifike mahali tuseme tunaweza. Na Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuwezi sisi kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, bali yeye atutiaye nguvu. Mungu anamwambia Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa chochote tunachokifanya lazima tujue yuko Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi katika kile tunachokifanya, hata kama hatuna pesa. Haleluya. Hata kama hatuna pesa. Kwa hivyo wana wa Mungu, kanisa lazima tuvunje roho za nafsi za mapanzi. Watu wana roho za mapanzi kwenye mioyo yao. Kila kitu wanaogopa. Wanaogopa kukopa, kwenda benki kukopa, anaamini kabisa ataibiwa, atanyang'anywa nyumba. Ukishaanza kuwaza kwamba ukikopa nyumba yako itachukuliwa, itachukuliwa tu. Lakini ukisema mimi nyumba yangu haitachukuliwa, nitarudisha rejesho na wala sitadaiwa na benki, mimi nitalipa tu. Utashangaa Mungu anakuwezesha unalipa. Matajiri wote mnaowaona pale hawatumii pesa zao, wanatumia pesa za benki. Hata Wahindi waliojenga magorofa kule Dar es Salaam, pesa za benki.
Haya mabasi mnayoyaona ya mikopo tu, maroli ya mafuta ya mikopo tu, maroli ya mizigo ya mikopo tu. Sisi hapa naogopa kukopa. Biblia imesema akopaye atakuwa mtumwa wa yule amkopeshaye. Wewe hujui kwa nini waliandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kukopa ni maendeleo, ndio uchumi wenyewe. Ukiwa na akili za panzi huwezi kukopa. Naogopa kukopa. Hey, jamani, mimi naogopa kukopa mpaka nitafute mtaji wangu wenyewe. Oh, mtaji utaupata wapi? We milioni 20 unaweza kuzipata wewe? 5 tu zenyewe zinakutoa kijasho. Milioni 1 hapa upate mtaji wa milioni 1 na kutoa kijasho. Lakini kwenda benki ukapata dhamana kwa mtu alafu ukawa mwaminifu ukalipa, unaanza na milioni 10, wanakuongeza 20, hatimaye unafanya 50. Ukiwa na mtaji wa milioni 20 hapa au 50, inakuwaje hapa mjini? Sema ukweli, umefungua duka la milioni 20 pale, si watu watakuwa wanafurika mali hivi mpya mpya, na unauza unapeleka, unauza unapeleka, unajikuta wewe tayari umeshamiliki utajiri. Haleluya. Kanisa tusiwe na roho za panzi, na lazima tuvunje roho za mapanzi ambazo zimeshikilia watu. Watu wanaogopa hata kutoa tu, watu wanazo hela wanaogopa kwamba akitoa atafilisika. Umekwisha filisika hata kabla hujafilisika. Yaani wazo tu kwamba mimi nikimtolea Mungu nitafilisika. Kuna watu wana ming'ombe humu, tunasema kila siku tuuzie ng'ombe. Nikiuza ng'ombe kanisani si nitapata ng'ombe wangu watanani? Wakati aliombewa hapa ng'ombe wakaacha kufa, lakini anaogopa ng'ombe wasiishe. Haleluya. Akili za mapanzi. Tunafanyaje ili kuweza kufanikiwa kiuchumi kama tunaendelea kuwa na roho za woga kwenye akili? Siku moja niliwahi kufundisha somo la woga, ugonjwa wa phobia. Yaani mtu anaanza kuogopa kifo wakati hakipo, anaanza kuogopa kushindwa wakati hajashindwa, anaanza kuogopa kufanya jambo lolote, anasema watu watamcheka. Ule ni ugonjwa mbaya sana ambao unaitwa ugonjwa wa akili. Woga katika akili ni roho za mapanzi. Na ndio maana hata panzi huwa anakimbia hovyo, hata kama hujamkamata hujamfukuza anakimbia. Na watu wako hivyo hivyo makanisani wanakimbia. Wakisikia mtu anauza chumvi, maji, wanakimbilia huko, wanaenda wanachukua. Hivi kweli hata kwa akili yako tu, mtu anaenda anakupa maji au mchanga au sukari au asali au keki, anakuambia hii ukila tayari unapata pesa. Kwa nini yeye asile akapata pesa? Jiulize. Ndio maana tunahitaji kuwaza au kufikiri zaidi ya uwezo wako. Mganga anakuambia chukua hii itakutajirisha. Yeye analala kwenye banda la nyasi, analalia ngozi. Kwa nini usijifikirie ukasema kama mganga ana uwezo wa kupata pesa au kunipa pesa au utajiri, kwa nini yeye asiwe wa kwanza kutajirika? Mimi hapa nikikufundisha utajiri utaamini kabisa kwamba huyu kweli mimi akinifundisha, hata akinipa kitu nitaamini nitapata utajiri. Si ni kweli? Pamba tu ninazopiga za gharama. Eti si ni kweli? Kiatu 150,000, suruali 40, shati 40. Sasa mchezo hapa nimepiga shilingi ngapi? 230,000 nimepiga, saa 20,000. Ukiongeza inakuwa 250,000. Mic niliyoshika shilingi ngapi? Acha kujihurumia. Tunajihurumia, tunajirudisha nyuma na tunatengeneza vizazi ambavyo vitakuja kuwa failure. Yaani maisha yao yatakuwa ya dhiki kama tulivyokulia kwenye dhiki. Tumekuwa kwenye kizazi kibaya, waliotulea wabaya, wakatuachia maskini, na sisi tunataka tutengeneze kizazi cha maskini. Hapana. Haleluya. Mimi siwezi kuachia watoto wangu maisha yanayonuka. Nitahakikisha watoto wangu wanakaa mahali pazuri, hata kama nikifa wanajua baba yetu alikuwa mtu wa maana sana. Haleluya. Roho za panzi ni mbaya sana.
Unaogopa hata kuja kanisani, unaogopa kuja kwenye maombi, unaogopa hata kumwambia mtumishi wa Mungu. Niliita wafanyabiashara hapa kanisani, mko na wafanyabiashara wengi tu, wana maduka hapa ya vinywaji, ya nguo. Jamani, wafanyabiashara waje wanione tuzungumze. Wanaogopa. Anajua nikienda ataanza kuniuliza mbona utoagi fungu la kumi. Roho za mapanzi. Mimi nilisema nataka fungu la kumi. Nilitaka nikuonyeshe njia gani inayoweza kukufanya utoke hapo ulipo. Haleluya. Ufanye kazi pamoja na Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi 8:25, 28 anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Unafanya kazi pamoja na Mungu ili akupatie mema. Kama unafanya biashara peke yako, maana yake huwezi kupatiwa mema kutoka kwa huyo Bwana anayewapatia mema wanaompenda. Kwa hiyo lazima tushirikiane na Mungu. Tufanye kazi na nani? Pamoja na Mungu, sio kazi na Mungu, pamoja na, ili atupatie mema kama neno lake linavyosema. Hawa wamejiona mapanzi. Mungu amesema nenda mkaitamalaki nchi. Wanasema sisi hamna. Majitu tuliyoyaona, nchi tuliyoiona inawala watu. Na wana wa Anaki, wana wa Manefili, wanawala watu. Nafsi zetu zikajiona kama mapanzi. Woga ni kitu kibaya sana. Mtu yeyote mwoga hawezi kufanikiwa wala hawezi kutawala uchumi wala kumiliki uchumi. Woga, huwezi kusimama hapa ukahubiri watu ukawaaminisha. Tunawaaminisha kwa sababu sisi hatuna moyo wa woga. Biblia inasema maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga au moyo wa woga. Ametupa roho ya kuitwa wana. Tukiita baba, Abba, tukilia baba. Maana yake tunamtegemea Mungu yupo pamoja na sisi katika yale tunayoyafanya, kukabiliana na magumu yoyote yanayokuja. Kanisa liwe na watu matajiri. Tutawapataje matajiri wakati ni waoga? Uliwahi kuona tajiri ni mwoga? Tajiri yeyote akiambiwa nenda kaoge barabarani saa 7 mchana, anavua nguo mchana na anavunja na chungu na anaondoka. Kafanya kafara lake anaondoka. Wewe utakalia hey, hey. Kamaliza. Kesho ukimuona amejenga nyumba, unasema jamani, majitu ya sasa hivi sijui hela yanapataga wapi, yanaendaga kuzimu. Yeye kaenda kuzimu mchana, umemuona, umebaki kumcheka. Matajiri huwa sio waoga. Kama jitu linaweza likaamua kumtoa mtoto wake, likamtoa kafara, likamfanya msukule. Moyo linamwambia na mke wake, ukija ukasema na kuua. Mama kimya. Hapo ananunuliwa na gari ya kwenda nayo sokoni. Hapo mtoto yeye zeze anatoa mauderera pale. Fikiria majitu ya dunia yalivyo makatili. Liko tayari kumtoa mtoto wake. Anamfanya msukule. Hapo anakuwa anamlisha chakula kama mbwa tu. Na afunguliwe mle ndani. Hapo unaona yanajenga magorofa, yana magari, yana mapesa, yana mabiashara. Wewe uko hapa nasubiri kwenda mbinguni, siku zangu zimebaki chache. Kwa nini usimtumie Mungu huyu ambaye amesema hakika nitakubariki? Kama amesema atatubariki na atatupa nchi ijayo maziwa na asali, sio ile ya Israeli. Na hapa tunaweza tukanywa maziwa na tunaweza tukalamba asali vile vile, na tunaweza tukala makomamanga makubwa, pia tukala ndizi. Kila kitu tunachotaka tunaweza tukapata, ili mradi tusiwe na mioyo ya kujihurumia tukawa waoga. Ngoja nikwambie, pesa, sikiliza, hii pesa hii nikuonyeshe. Si unaona kuna 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Si mnaelewa? Na mfuko mwingine una hela zingine. Mimi hela zimejaa kila sehemu. Kila nikigusa hela. Kila dakika hela mimi inaingia. Iwe 1,000, 2,000 itafanyaje? Kwa sababu mimi siogopi kupokea pesa. Na najua pesa nikiipata itafanya kazi, na Mungu anaona kwamba yule peleka pale pesa kwa sababu ana kazi ya kufanya. Sasa wewe una cha kufanya, Mungu akupe hela za nini? Wewe unawaza tu kufa.
Unaanza kuhesabu usiku. Hivi watu wanakufaka wana miaka mingapi? 70, 80. Acha upumbavu. Kuna mtu mmoja aligombea urais, sijui nchi gani. Ana miaka 92 kagombea tena kashinda. Ni maiti kabisa yule. Kanchi fulani kako nani Afrika Kaskazini kule. Katawala sijui miaka mingapi na Mugabe kamwacha. Kanaamini kabisa kwamba mimi nikitoka hii nchi inafilisika kabisa. Kanaendelea, nchi haina shida. Muone Museveni hayupo pale, anaendelea kutawala. Ana miaka mingapi? Haogopi. Na wala hajioni mzee. Wengi hapa tunajiona tumezeeka. Hakuna kuzeeka kwa Mungu na wala hakuna mzee. Wengine sema, unajua mimi bado binti. Binti ukishavunja ungo wewe imeisha. Tusiwe waoga kwenye akili zetu. Woga ni sumu kubwa ya maendeleo. Woga ni sumu kubwa ya mafanikio. Oh, najua mimi nifanya nini? Akili za mapanzi. Roho za mapanzi lazima zivunjwe kwenye mioyo ya watu. Kanisa linahitaji watu ambao ni mashujaa. Unaingia mtaani, unauza bidhaa yako, hakuna kuchekwa. Hamuoni watu wanaotembeza bidhaa za maplastiki? Ulishawahi unaona aibu? Baba mzima amejitwisha maplastiki tu. Hamuoni? Wale wanaouza wale wanaitwa machinga. Mliwahi kuona machinga anaona aibu? Wanauza mpaka chupi za wanawake. Jamani, chupi nzuri. Hamnunui? Mnanunua mnunui? Angeona aibu kuuza chupi, angepata hela ya kulisha mke wake. Na ukivaa hiyo chupi itakuwa inasema umenunua kwa machinga. Yeye kishapata cha kwake. Umemcheka, umemdhihaki, shauri yako, ili mradi ampata riziki yake. Wana wa Mungu, lazima roho za mapanzi zivunjwe. Kanisa liwe na watu ambao hawaoni watu wanaowacheka. Mimi sioni mtu anayenicheka. Nimekwambia hivi, hata chooni mimi pesa naifuata, ili mradi nijue kuna nini. Angalia hapa, tuombe Mungu sasa ashushe neema. Neema ilishashuka. Soma kitabu cha Yuda. Neema imefunuliwa. Haijafunuliwa bado au tunasubiri ishuke? Yesu aliposhuka duniani tayari ndio neema yenyewe. Na ndio maana Yesu amebeba utajiri wa kila mtu. Ili mradi uliamini lile jina lake, utembee nalo likutangulie. Tunaimba Yesu ni fimbo tembelea. Maana yake nini? Kikija sijui nani piga, sijui nyoka piga, chura piga, simba piga. Unataka biashara, tumia jina la Yesu. Sasa kama wenzetu wanaweza kutumia jina la Buddha wakatajirika, sisi tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa nini tusitumie jina la Yesu kutajirika? Mimi nitafundisha utajiri hata kama watasema sio mtu wa muumini, mtu wa Mungu. Kwani Mungu sio tajiri? Mungu ni maskini? Mungu ni maskini au tajiri? Hey, Mungu ni tajiri. Haya yote haya tunayoyajenga ni ya Mungu, yanaendelea kukaa kwenye nchi yake. Kwani kuna mwanadamu anaenda nayo? Ardhi hii ni mali yake na vyote vijazavyo mali yake. Mkitajirika hapa, utukufu kwa Mungu unaenda. Haya, mkitajirika hapa mnaleta wapiga vyombo, mnawalipa na wakagali mnawapa kwa kuwapeleka nyumbani. Kuna shida? Watatoka hapa. Au wana pikipiki yao jioni wanataka kwenda kupiga misere. Utajiri ni mzuri. Nawaambia hivi, utajiri ni, ukiona utajiri ukaweza kuumiliki na kuutawala, maana yake utakusaidia wewe kutokuwa na kulialia machozi au kujiona kama panzi. Sisi tunajua tulikotoka. Mimi ukiniambia nirudi tena huko, siendi mimi, hata ungenilazimisha siendi kwenye maisha yale. Maisha ya uhitaji ni mabaya. Mtu maskini ni muongo, na utapeli unaanzia kwenye akili, kwa sababu maskini huwa anajihurumia, na ndio maana anatafuta njia ya kulaghai ili akuibie. Haleluya. Mtu maskini hata cha kwake anataka kidai cha kwake. Amen. Hawa watu wametumwa Na Mungu ndiye aliyewatangulia, lakini bado wanasema sisi kwa kweli hatuwezi kuitawala ile nchi. Kwa nini? Wao ni mapanzi. Na wengine hapa wanasema hatuwezi kufungua maduka, hatuna mtaji. Wao ni mapanzi. Hatuwezi kulima, jua linawaka, wewe panzi. Tunavunja hiyo roho ya panzi, kuachie leo ufanye kitu. Kanisa lazima liwe na watu ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa. Kuna watu wengine wananikosoa hapa. Katoa ile rangi. Unavia waseme, huyu baba naye anaharibu hela sana. Sasa vya nini hivi? Hiyo rangi ya nini? Unaona inavyomeremeta? Wa mbele mnaona? Sasa mkija siku nyingine mtakuta inameremeta zaidi. Nyumba ya Mungu iwe na utukufu zaidi. Mimi siogopi. Rangi tu shilingi 250,000 hiyo. Na tutaleta ya 200,000 tunabandika hapo hapo. Sasa chukia. Sisi utukufu wa Mungu ukionekana hapa, alhamdulillah. Kuna shida gani? Hata nyumbani kwako nyumba ya Mungu ikiisha, piga rangi nzuri, weka kochi nzuri, unanesa tu, wageni wakija wanasema kwa kweli Mungu mliye naye huyu huyu na mimi ndio namtaka. Au mnataka na nyie mbaki maboga boga tu? Unakalia ka kigoda kamevunjika mguu. Jamani leta kigoda. Unalalia mkeka ambapo zinaruma, unageuka. Ukirudi, mtu wa Mungu niombee, nauma mbavu, nauma mbavu. Unalala wapi? Akwambii basi tu nenda kaona anakolala gunia au turubali. Wale wanafunzi walikuja siku ya kwanza nikaenda kuwatembelea. Nikasema mnalalia maturubali mabovu. Unajua nilitamani niwafukuze siku hiyo. Nikamwambia msiponunua magodoro na sitisha chuo. Nikapiga na wavu, walikuwa wamelala makaratasi karatasi yametoboka toboka. Nikasema hivi watu hawaoni? Roho ya panzi, yani ni sawa tu kulala hivyo hivyo, kulala chini hivyo hivyo. Bebe oli mundu sawa sawa sawa. Au ole ng'ombe. Wewe ni panzi, si ndio? Hivi ninayowaambia ni mabaya mazuri? Mazuri. Wanaopanda baisikeli hapa wako wangapi? Yaani anatoka nyumbani kwa baisikeli. Wewe unaendesha. Yule anayekodi baisikeli. Nilimuona tajiri mmoja, yani hapa hapa kama tajiri kakodi baisikeli anakuja redio. Nikasema kwa kweli kuna watu wanajua kumeki. Tajiri kabisa hela anayo, unamwona anadania baisikeli. Nipeleke, nipeleke. Kafika paka kashuka. Kaambia, ya kwako hii? Nilikodi. Hapo baadaye sasa nisubiri hapo kwanza tumalizane hapa. Alafu akadandia baisikeli, kasema kwa kweli hela hii. Haleluya. Baisikeli uendeshe mwenyewe kwa sababu unafanya mazoezi, sio kukodi. Si bora mimi nitembee kwa miguu. Bora mimi nitembee kwa mguu kuliko kukodi baisikeli. Majira hayo na zama hizo lazima tuziache. Tuanze zama mpya. Kabisa kabisa. Kanisa lazima liwe na watu wanaojielewa, wanaojitambua kwamba haya majira yamebeba nini. Haleluya. Kanisa tupo? Au sisi ni ng'ombe? Ng'ombe. Nini? Ng'ombe. Hebu taja vizuri. Msukuma.
Ng'ombe.
Ng'ombeye. Ng'ombeye. Mapalala. Vipalala palala. Wana wa Mungu, woga ni mbaya. Kwanza ukishapata ile hali ya woga, unapata mtindio wa akili. Kila kitu unakuwa unakiogopa. Unaogopa watu, unaogopa kufanya chochote ili watu wasikucheke. Mtu mmoja aliniambia, mimi Jumapili sijaja kanisani kwa sababu nilikuwa Sijasuka. Eti watu watanicheka. Nikamwambia wewe parara tu. Hivi kuna mtu anakuja kumwangalia mwenzake kama amesuka? Si unasuka twende kilioni unakuja. Kwani kuna shida gani? Au mabutu. Sinaona mama hapa amesuka zile za corona. Hawaji humu kwenye ibada. Na mabutubutu yao wanakaa. Mtu anakuwa anamwangalia, shauri yako, endelea kuniangalia mimi naabudu tu. Au unachana. Unachukua kitambaa vile vinguo vile unakifunga huku, wakikucheka shauri yao. Lakini umekuja wapi? Ibada. Eti sijaja, sijasuka. Kwani kusuka ndio kunafanya ukaribie Mungu? Usiposuka kwani umuoni Mungu? Haleluya. Woga unasababisha uwe na roho za panzi. Unajihurumia, kila kitu naogopa, naogopa, naogopa. Woga wako ndio umaskini wako. Na hakuna kitu kibaya kama mtu mwoga. Mtu mwoga hana future, hana maisha, na kufa ni karibu. Ukiona mtu anaogopa ogopa, yani huyo ni mtu ambaye anakaribia nakwambia ukweli. Yani ukiwa unasikia hali ya uoga kila mara, maana yake kifo kinakaribia. Yani dalili za kifo zinakaribia. Kila kitu ukiguswa na jani unajua nyoka. Nyoka. Ukiota unaona majitu we. Mimi nawaambia hamtakufa bali mtaishi. Na wala hamtajiona kama mapanzi bali mtajiona mashujaa. Kanisa lazima liwe na watu mashujaa. Hii nchi hatuwezi kuitawala, hatuwezi kuimiliki, na wala huwezi kuzaa kizazi cha watawala kama wewe uko hivyo. Na watoto wako watafanana na wewe. Utakuwa waoga tu. Kila kitu naogopa. Naogopa. Panzi. Roho za panzi kuachie kwa jina la Yesu. Amen. Hivi nikisema maneno hayo huwa mnanielewa? Hivi mimi mnafikiri mimi nafanya kama nyie? Ni kweli mimi baba yenu, nyie mnavaa kama mimi? Mbali kabisa. Kwanza vitu ninavyowaambia mnaona vya ajabu. Huyu baba naye sana tuambiaga maneno gani? Haleluya. Ukatukomboa kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Tulikuwa tumekufa, sasa tuko hai, na tulikuwa tumepotea, sasa tumepatikana. Tulikuwa tumefishwa, tumeinamishwa kwa sababu ya uzito wa mioyo yetu iliyokutana na udanganyifu wa dunia na mambo yanayokera na mambo yanayoumiza na mambo yanayoudhi katika maisha. Tulipokea taarifa mbaya, mioyo yetu ikazimia, mioyo yetu ikafa, mioyo yetu ikapungukiwa ujasiri. Jioni ya leo nasimama kinyume na roho za uoga ambazo zilisababishwa na taarifa mbaya tulizozisikia juu ya maisha yetu, juu ya hali zetu, juu ya mazingira, juu ya hali ya uchumi, juu ya hali ya afya, juu ya magonjwa ambayo yalikuwa yametupata. Baba, jioni ya leo nasimama kinyume na roho za mapanzi. Wana wa Israeli wapelelezi 12 walitumwa kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani ambayo Mungu aliahidi maziwa na asali. Lakini wapelelezi 10 waliona nchi inayowala watu, wakawaona wanefili, majitu makubwa, mapandikizi yanayotisha. Wakaogopa maumbile yao, wakaogopa hali ya nchi, maana ilijaa jangwa, nchi ambayo haikuwa na matumaini. Lakini Mungu aliona maziwa na asali, na wao wangeamini wangekula mema ya nchi. Lakini pamoja na yote ambayo Mungu aliyafanya, pamoja na muujiza mkubwa wa kuhifadhiwa katika nchi, katika nyumba ya kahaba kwa muda wa siku nyingi, na wakala wakanywa, na hatimaye wakatokea dirishani, na wala hawakuguswa na maadui zao, wala hawakukamatwa katika nchi ya ugeni, bado walidhalilisha maneno ya Mungu, waliyafyolea, walikuwa kinyume na Mungu, wakamshikia Mungu kinyume, wakawadai Mungu ni muongo aliyetoa ahadi kwa Ibrahimu. Lakini mikononi mwao walibeba vitu vikubwa vya thamani.
Na leo tumepewa uhai, tumepewa jina la Yesu, tumepewa uponyaji, tumebarikiwa. Leo tunapaka mafuta yanakamata kwenye ngozi. Zamani tulikuwa tukipaka mafuta kama tumepaka majivu. Zamani tulikuwa tunatembea miguu magurubaja, utafikiri ngedere. Leo tunatembea vizuri, miili yetu imerudi, afya zetu zimerudi. Bado tunaendelea kusema Mungu hatuoni, hatujabarikiwa, tunahitaji mafuta ya upako, tunahitaji maji ya upako. Kumbe wote ni utapeli. Kulishika neno la Mungu na kuliamini na kulitumia jina la Yesu ambalo ndio kila kitu. Jina la Yesu limebeba utajiri, jina la Yesu limebeba uponyaji, jina la Yesu limebeba maisha yetu ya baadaye na ya umilele. Jina la Yesu limebeba hatima zetu, jina la Yesu limebeba mafanikio yetu, jina la Yesu limebeba biashara. Baba, jioni ya leo ninaondoa na kufukuza uoga ambao umeshika mioyo na nafsi za watu walio wengi. Wanatembea wameinama kwa sababu ya uzito wa kufikiri. Wanaposhindwa kufikiri na kuona mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea kule mbele na yale yaliyofanywa kule nyuma, wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Baba, nasimama kinyume na roho hizo kwa jina la Yesu. Kataa roho ya kuwa panzi, kataa roho za mapanzi, kataa kuinamishwa nafsi, kataa uzito wa moyo, kataa roho ya woga, kataa hofu kwenye maisha yako ya kutofanya vitu vikubwa. Simama kinyume na hizo roho. Omba. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa kuitwa panzi, kataa kuwa na roho ya panzi, kataa taarifa mbaya zinazoweza kukuvunja moyo. Usifanye vitu vikubwa, usijitoe, usifanikiwe kwa jina la Yesu. Roho ya kutokufanikiwa toka kwa jina la Yesu, inayosababishwa na uzito wa moyo, kuinamishwa nafsi, kutembea umeinama, kujikataa, kuonekana umekataliwa, kuonekana umeachwa, kuona Mungu hakuoni, kuona Mungu hakusikii. Hizo roho ni za kukosa imani, kuvunjika moyo, kukata tamaa. Ni roho ya kukata moyo, kukata tamaa na kuvunjika moyo. Roho za umaskini, roho za woga, toka kwa jina la Yesu. Roho ya woga, chia, chia, chomoka kwenye roho ya woga, toka kwenye roho ya woga. Imeshikilia akili yako, unashindwa kufanya vitu ambavyo Mungu ameagiza ufanye ili ufanikiwe. Unashindwa kujitegemea, unashindwa kujisimamia, unashindwa kujitambua. Toka roho ya hofu, toka roho ya woga inayoleta umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Omba roho ya uoga ikuachie. Roho ya panzi, vunja roho za mapanzi, za kuona kila kitu hakiwezekani, za kuona huwezi kufanya chochote, za kuona kwamba Mungu amesahau, za kuona Mungu yuko mbali na wewe. Toka kwa jina la Yesu. Chomoka kwenye roho ya utaira, roho ya utaira ya kujiona wewe panzi wakati wewe ni mtu. Mungu amekuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Una nafsi ambayo inaweza ikafanya maamuzi, una roho ambayo imetoka kwa Mungu, na mwili huo ni nyumba ya hekalu za Roho Mtakatifu. Leo unajiona panzi. Wewe sio panzi. Kataa kuitwa panzi. Toka kwenye upanzi, toka kuwa panzi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Amen. Tukae.